Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba mganga wa kienyeji jela miaka 30 kwa kubaka mgonjwa wake. Mganga wa kienyeji Suleimani Hamza mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa kijiji cha Kandiale katika wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kubaka binti wa miaka 16 aliyepelekewa ili amtibu. Hukumu hiyo imetolewa siku ya jana na hakimu Samuel Obasi wa mahakama ya wilaya ya Kilombero baada ya kuridhishwa na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ambao haukuacha shaka. Mbali na hukumu hiyo, mahakama pia imemwamuru mganga huyo kumlipa fidia ya shilingi 500,000 binti huyo. Awali inadaiwa mahakamani hapo na wakili wa serikali kwamba Disemba 10 mshtakiwa alimbaka binti huyo aliyekuwa amepelekwa kwake na baba yake ili amtibu magonjwa yaliyokuwa yakimsumbua. Inadaiwa alifanya kosa hilo kwa makusudi, kwani alijua kufanya hivyo ni kosa la jinai. Katika kesi hiyo namba 4026 mkwaju 2024, upande wa mashtaka ulikuwa na ushahidi wa tano akiwemo binti aliyebakwa pamoja na daktari aliyefanya vipimo vilivyothibitisha kuwa binti huyo alibakwa.